Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kuwa bado umeendelea kujifunza na umeendelea kuwa pamoja na mimi katika vipindi vyote. Leo muda huu tutautumia kujifunza mambo machache tu ambayo yatakusaidia baada ya kuyasikia mengine mengi sana. Kitu kikubwa ambacho tutakiangalia, somo ya leo linasema ufanye nini baada ya kusikia Injili. Unapozungumza kwamba baada ya kusikia Injili ni baada ya kusikia habari za Yesu Kristo. Baada ya kusikia habari za Yesu Kristo ufanye nini? Kwa hiyo ndicho tutakachojadili, kwa sababu habari za Yesu Kristo zinaenea kila mahali na zinazungumzwa kila mahali. Sasa baada ya kuzisikia, yamkini sio mara ya kwanza unazisikia, lakini inaweza ikawa ni mara hata ya 10 hata ya 100. Sasa baada ya kuzisikia na ukaziamini, ufanye nini? Tutaanzia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari ule wa 13 mpaka wa 17. 13 mpaka 17. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Yanasema, kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Naomba niende mstari wa 17. Msome hata wa 16. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, ni nani aliyeziamini habari zetu? Mstari wa 17 unasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maneno mengi haya yaliyosemwa hapa yanazungumza kwamba ili mtu amwamini Yesu Kristo atamwamini kupitia mhubiri. Yaani atasikia habari za Yesu kutoka kwa mhubiri. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna ambao wanaweza wakasikia na wasiamini. Ndio maana tunakwambia baada ya kuamini ufanye nini? Kwa sababu sio kila anayesikia anaamini. Ndio maana mstari wa 16 anasema, lakini si wote waliotii ile habari njema. Kwa maana Isaya alisema, ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa kuna wakati unaweza ukaambiwa hizi habari zikaonekana kama ni upuuzi tu mbele zako. Lakini hapana, sio wote wanaweza kuzichukulia kwamba ni upuuzi. Kuna ambao wanaweza wakaziamini, na hao ndio mimi nataka kuzungumza nao leo. Nataka nizungumze na wewe ambaye ikiwa umeziamini habari hizi utafanya nini? Habari ambazo umesikia kutoka kwa mhubiri. Mhubiri amehubiri kuhusu Yesu Kristo, na imani inajengeka baada ya kusikia kile ambacho mhubiri amehubiri. Mhubiri ambaye ametumwa na Yesu Kristo anahubiri habari za Yesu Kristo. Kuna mtu mwenye akili timamu anatakiwa asikie zile habari na kisha ziamini. Huyo ndiye mtu ninayemhitaji leo. Na huyo ndiye mtu anaweza kuwa mwanafunzi wa Yesu halisi. Sio wa kutengenezwa kwa namna yoyote ile, sio wa kupewa kadi ya chama kabla hajajua chama chenyewe kikoje. Kwa huyo mtu anaposikia sasa anaingizwa katika shule hii ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni nini mhubiri anatakiwa hahubiri na ni nini wewe unatakiwa uamini? Kabla sijajua ufanye nini. Ni nini mhubiri anachotakiwa huyu ahubiri na ni nini wewe unachotakiwa uamini? Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Maneno yanasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Naanza na sehemu A. Kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana. Tunapomuita Yesu kama Bwana, tunampa ubwana. Yesu, Biblia inasema kwamba baada ya kujinyenyekesha, yeye aliyeacha utukufu na enzi mbinguni, alipojinyenyekesha yeye mwenyewe akavaa umbo la mwanadamu, na alipoonekana na umbo la mwanadamu akajinyenyekesha zaidi hadi mauti, tena mauti ya msalaba. Kwa sababu hiyo alikirimiwa jina lipitalo majina yote, kwamba kwa jina la Yesu Kristo kila ulimi ukiri kwamba yeye ni Bwana na kila goti lipigwe. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukiri kwa kinywa chako kwamba huyu Kristo alitoka mbinguni, alivaa mwili, baada ya kuvaa mwili alisulubiwa msalabani, na baada ya kusulubiwa msalabani alimwaga damu kulipa deni ya dhambi zangu, na baada ya kulipa deni ya dhambi zangu, huyu Yesu ni Bwana. Kwa kinywa chako. Wakati unakiri maneno hayo kwa kinywa kwamba huyu Yesu Kristo ni Bwana, Bwana aliyetoka mbinguni akaacha utukufu na enzi, huyu ni Bwana ambaye alikuja kusulubiwa msalabani na akakubali kuteswa. Unakiri kwa kinywa chako na moyoni mwako ukaamini kitu kingine kwamba huyu Yesu Kristo Bwana wangu mimi, baada ya kusulubiwa siku ya tatu alifufuka. Ndugu yangu, unaambiwa hivi, kwa kinywa mtu ukiri na kupata haki. Kwa moyo mtu uamini na kupata haki, na kwa kinywa ukiri na kupata wokovu. Mhubiri anatakiwa akuhubirie habari za Yesu Kristo aliyesulubiwa, aliyeacha enzi na utukufu mbinguni, akaja katika mwili, akasulubiwa, akamwaga damu yake kukununua wewe na kukuondolea dhambi zako wewe. Mhubiri anatakiwa endelee kuhubiria kwamba huyu Yesu baada ya kumwaga damu yake siku ya tatu alifufuka kaburini, akawatokea wanafunzi wake siku 40, alafu akapaa kwenda mbinguni na akasema atarudi namna hiyo hiyo. Na hizo ndizo habari wewe unatakiwa uamini. Kama kuna mhubiri akuhubiria habari hizo, sio mhubiri huyo, ni msanii tu, tena ni mwongo. Kwa hiyo baada ya wewe kuamini maneno hayo, sasa mimi nimeamini moyoni na nimeakiri kwa kinywa. Sasa natakiwa kufanya nini? Niendelee tu kuishi basi tu kwa sababu nimeamini? Hapana, unaweza kufanya mambo yafuatayo sasa. Kitu cha kwanza kabisa, unatakiwa utubu. Kama uliwahi kusikia watu wanaongozwa sala ya toba, wanatubu, ina maana wanakuwa tayari kugeuka, kuacha kile alichokuwa kikifanya mwanzo, alichokuwa kikiabudu mwanzo, alichokuwa kikiamini mwanzo, alichokuwa kikiabudu mwanzo. Yamkini kabla ya kuamini kuhusu Yesu Kristo ulikuwa ukiamini mambo mengine nisiyoyajua mimi. Lakini kama hiki kitu ni kipya kwako, unakiamini mara ya kwanza, unakikiri mara ya kwanza, lazima ujue umemwamini Mungu na umempokea Mungu. Kwa hiyo unahitajika kutubu dhambi zako na miungu yote ya nyuma uliyokuwa unaiabudu na mambo mengine yote uliyokuwa unayafanya, unakuja kutubu mbele za Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiyo kazi anayoenda kufanya kwako, kuondoa hayo mambo yote. Sasa kutubu ni kujiweka wazi mbele za Kristo na kumwambia sasa nakuja kwako, niwe mwanafunzi wako. Hapo ndipo wakati unatubu utamwambia Bwana, nimefanya mambo mengi, sikukuabudu wala sikukujua wewe. Yamkini niliambiwa vitu vingi kuhusu wewe wala sikuvitilia maanani, lakini sasa nimekuja, naomba Yesu unisamee. Nimekuja, naomba Yesu unitakase. Nimekuja kukuabudu wewe Bwana, nimekuamini moyoni, wewe uliyefufuka ili na mimi nifufuliwe, uliyesulubiwa ili nipate uzima wa milele, uliyesulubiwa ili nipate wokovu, uliyesulubiwa ili nipate haki, uliyekuja ili mimi niwe mwana. Unatubu dhambi zako zote unazozijua na usizozijua. Baada ya hapo sasa unampa Mungu nafasi ya kukutengeneza wewe. Mambo hayo yanakuja kutengenezeka rohoni. Unapokuwa unatubu pale, mambo yanatengenezeka wapi?
Rohoni. Sasa katika mwili basi, bila kupoteza wala bila kutumia nguvu nyingi, utatakiwa utafute kanisa la kiroho mahali popote ulipo duniani, popote ulipo, kwa sababu mahali popote ambapo injili imefika, kanisa la kiroho lipo. Lipo. Ninaamini hata kama uko Marekani, kanisa la kiroho lipo. Hata kama uko nchi yoyote ile ya Afrika, kanisa la kiroho lipo. Utatafuta hilo kanisa ambalo wanaamini kuhusu kile ambacho umekipokea wewe. Wanaamini huo wokovu ambao umeupokea wewe baada ya kuamini na kukiri. Sasa utakapokuwa unatafuta kanisa ni kwa sababu gani? Unatafuta kanisa ili uendelee kujifunza. Angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wale watu walioamini mwanzo walikuwa wanafanyaje? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41. Anasema maneno haya: nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Bwana nataka ushikie mstari wa 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kwa hiyo mimi napokuambia kwamba utafute kanisa, lengo langu ni moja. Kwanza, kanisa hilo liwe linafundisha neno. Usitafute kanisa ambalo ni unafatafata miujiza na mambo mengine ya ajabu ajabu. Tafuta kanisa ambalo utadumu katika fundisho. Kama hawa ndugu zetu, utadumu katika fundisho. Yaani kila siku utakuwa unafundishwa habari za Yesu. Ufanyeje unaposhindwa, ufanyeje ukiwa katika hali hii, ufanyeje Yesu alisema ufanyeje, kwa sababu Yesu alisema mwafanye wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa kama kuna mtu afundishi mambo hayo, weka X, wala usiende. Hata ukivutiwa kwa namna gani usiende. Usiende kabisa. Kwa hiyo unatafuta kanisa ambalo linafundisha neno, linafundisha Biblia, linafundisha neno la Mungu, linafundisha mambo ya Yesu Kristo tu, sio habari nyingine. Na linafanya watu wote wanadumu katika fundisho, wanadumu katika umoja na wanadumu katika kusali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi utatafuta hilo kanisa ili likusaidie kukufundisha hayo mambo yote. Unapotafuta kanisa, tafadhali usiangalie jengo zuri. Usiangalie jengo zuri, usiangalie ni mjini au ni kijijini, usiangalie sura sana ya mtumishi wa Mungu, angalia anachotoa. Angalia anachotoa. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana unapotafuta kanisa. Usije ukajikuta umetafuta kanisa ambalo kwa sababu unaona wimbi kubwa la watu wanaingia, wanafata upepo, miujiza ya namna mbalimbali, na wewe ukaenda. Wewe haujafata miujiza ya namna yote ile. Unachofuata mle ni kujifunza. Kwa lazima utafute kanisa la kiroho ambalo linaamini katika wokovu na linafundisha Biblia na litakuamini kwamba utajifunza na utadumu katika kusali pamoja na wao. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye mahali popote ulipo. Mahali popote ulipo. Kitu cha pili, unatakiwa utenge muda wa kusoma neno la Mungu na kuomba Mungu, japo hata kwa ufupi, kwa sababu unapokuwa tayari umeamini mwanzoni, unaweza ukawa una uwezo wa kuomba kwa undani zaidi. Lakini kuna namna fulani unaweza ukawa unaomba ya kawaida tu, na Mungu huwa anasikia hiyo, kwa sababu wewe Mungu anakujali sana kama anavyojaliwa mtoto mchanga nyumbani, au kama unavyojali sana mtoto wako akiwa mdogo, tofauti na anavyokuwa mkubwa unavyomjali. Sasa na wewe unapokuwa umeamini, labda ni mwezi wa kwanza, miezi 6, mwaka wa kwanza, hasa miezi ile ya kwanza yote kabla hujafunga mwaka, unakuwa katoto kachanga. Yesu Kristo anakuwa anakubeba tu.
Ukisema kidogo, ukilia tu. Sometimes nasema mtoto mdogo sauti yake, mtoto mdogo hawezi kusema anasikia njaa. Anaweza akalia tu, baada ya kulia wewe unahangaika kujua shida yake nini. Kwa hiyo na wewe katika hii miezi utakapokuwa unajitengea muda wa kusoma neno na kuomba, unaweza ukasema tu Baba na kuomba unisaidie. Hicho ni kilio cha mtoto mchanga. Mungu anakuja kupekua ni wapi kuna shida. Mtoto mchanga anapolia unaweza akilia, ah, ah, ah. Unaweza ukafika ukamwangalia tumbo, ukakagua kila mahali, ukaangalia ana njaa au kuna kitu kimemng'ata au kuna nini. Yaani wewe ndio unahangaika kutafuta shida. Yeye anatoa tu ishara kwamba kuna shida na kuna tatizo na anakuhitaji ufike. Wewe ndio unahangaika kutafuta sasa. Na Mungu ndivyo atakavyokuwa na okay. Ukitoa tu ishara kwamba unamhitaji, atakuja jua unataka ulinzi, unataka kuponywa, unataka kufanya nini hapo. Mungu atatafuta na atakamisha. Ukiacha tu kulia, yeye anajua tayari tatizo limeisha. Sasa unahitaji kusoma sana neno la Mungu kwa sababu Biblia imesema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa unasoma maneno ya Yesu Kristo. Kanisani huwezi kujifunza mambo yote. Unatakiwa usome ujue Yesu alikuwa anatendaje, Yesu alisemaje, Yesu alitendaje, Yesu alipokutana na mtu mwenye njaa alifanyaje, Yesu alipokutana na mtu ambaye ana mapepo alifanyaje, Yesu alisema tukiwa katika shida tufanyeje, tukichokozwa tufanyeje. Sio vitu vyote tunaweza kufundishwa kanisani. Kwa sababu unaposoma hii Injili ya Mathayo Mtakatifu, Yohana Mtakatifu, Luka na nyaraka zote za mitume ambazo wameandika, unaweza ukajua namna gani unaweza ukaenenda katika mazingira tofauti tofauti. Kwa sababu hiyo ni muhimu neno la Yesu likakaa ndani yako. Na wakati mwingine unapokuwa katika shida, Roho Mtakatifu baada ya kumpokea, utakapokuja kupokea Roho Mtakatifu, atakuwa anatumia lile neno ambalo umesema kwamba hapo unaweza kufanya hivi, hapa unafanya hivi, hapo unafanya hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma neno la Mungu. Na raha nyingine ni kwamba baada ya kusoma neno la Mungu, unajua ukishajua neno la Mungu, hakuna kitu kitakubabaisha. Hii miujiza yote ambayo inawahangaisha watu, mtu akishajaa neno anaweza kuamuru chochote kikatendeka, chochote tu, na imani yake inakuwa juu sana. Tafuta sana, tafuta sana sana sana, tafuta sana kujaa neno, tafuta sana kusoma. Unaweza ukajitengea hata kila siku unasoma mistari miwili tu au sura moja tu, ni nyingi sana kila siku. Sana sana kusisitiza usome kuanzia vitabu vya Agano Jipya, ndivyo vitakavyo kujenga haraka. Hata utakapoenda kusoma Agano la Kale itakuwa rahisi sana kuelewa. Sasa kitu kingine ambacho ni cha tatu ambacho mtu anatakiwa afanye ni kujenga uhusiano na watu ambao watamsaidia kiroho. Wachungaji, walimu, wainjilisti na waamini wenzake ambao wako kanisani mle. Sio watu ambao ulikuwa nao zamani au sio watu ambao hawaamini. Kwa nini tunasema kwamba ni muhimu huyo mtu awe na hao watu ambao wanaweza wakamsaidia kiroho? Tuangalie kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. 15 mstari wa 33. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Anasema msidanganyike. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo ili niwafedheshe. Kwa kuna watu wamekuzunguka hawamjui Mungu. Sio watu wa kuinteract nao sana, japokuwa sio watu pia wa kuwatenga. Anasema mazungumzo mabaya yanaharibu tabia. Kwa msidanganyike, kwa sababu kuna watu wamewazunguka hawamjui Mungu. Kwa lazima muwe mtumie akili vizuri ili msitende dhambi. Kwamba kuna mtu fulani ni rafiki yangu na mtu ni jirani yangu, lakini anaweza akasababisha mimi nikapotea katika imani. Kuna watu unaweza kukutana nao ukweli wakawa wanasababisha kutoka kwenye imani. Wanaweza kuwa wanakukejeli sana, wanasema uwezi kufanya nini, au sio watu wa kuwa nao karibu kabisa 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 kabisa, sio. Lakini hao watu sio wa kuwatenga pia.
Unapozungumzia swala la kutafuta mtu ambaye atakaye kusaidia, ni kutafuta mtu wa moja kwa moja. Kama ni mchungaji fulani, kama ni rafiki yako fulani, ni mwimba praise fulani, ni mtu ambaye uko nayo kabisa, ni mtu anaweza kukusaidia, yuko committed kwenye mambo ya Mungu. Ni tofauti na watu uliokuwa nao mwanzo kabla hujampokea Yesu Kristo. Sasa unakuwa mwanafunzi wa Yesu na lazima ukae pamoja na wanafunzi wenzako. Huwezi ukawa mwanafunzi wa Yesu ukakaa na wanafunzi wa Ibilisi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni nini? Lazima utafute hao watu. Na hao watu watakusaidia sana, kwa sababu hao watu kwenye kitabu cha Waebrania, hebu tuangalie umuhimu wa hao watu. Watakusaidia nini sana sana? Kitabu cha Waebrania sura ya 3, angalia umuhimu wa hao watu watakachokusaidia. Sura ya 3 mstari wa 13. Anakwambia lakini muonyane kila siku mada muitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Kwa tunahitaji kuwa na watu ambao watatusaidia, watatuonya, watatuelekeza ili tusimame kwenye uthabiti mpaka mwisho. Kwa hao ni watu ambao watakuonya, watakuelekeza, watakuongoza. Sasa usiwe na mtu ambaye hawezi kukuelekeza ili anatamani utoke. Sasa tunatakiwa unapokuwa tayari umekuwa mshirika wa Yesu Kristo, unatakiwa kutengenezwa, kuonywa, kuelekezwa mpaka ukae kwenye uthibitifu wa imani mpaka dakika ya mwisho. Aidha unaondoka duniani au Yesu Kristo anakuja kukunyakua. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana kuwa na hao watu. Lakini sura ya 10 Waebrania hiyo hiyo inaniambia kwamba sura ya 10 mstari wa 24, nawe kuna maneno fulani nazungumza mstari wa 24. Anasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri tuonavyo siku hiyo inakaribia. Hii ni faida nyingine ambayo ukiwa na marafiki na watu wa karibu ambao watakuelekeza, watakusaidia, watakuona na kukuelekeza vizuri, kuonyana na kuelekezana sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi, na maana wale wenye imani sawa, wenye tumaini sawa, wenye kukiri kitu kimoja, wenye nia moja, wenye mwelekeo mmoja, sisi kwa sisi. Lazima uone watu ambao unajua kwamba mnalenga kitu kimoja. Lazima uwe nao watu wa namna hii. Sasa hao watu watakuelekeza, watakuhimiza kwenda kwenye ibada. Unatakiwa uhudhurie ibada zote zote, madamu una muda. Madamu una muda, hakuna kinachokuzuia, nenda kwenye ibada zote, na hao watu watakusaidia kukupa taarifa, kuongoza. Nakumbuka mimi kuna watu, kuna rafiki zangu ambao siwezi kuwasahau leo, watumishi wa Mungu ambao walikuwa, yani nilipokuwa siendi kanisani walikuwa wananifuata, walikuwa wananitafuta kila siku, wanakuja tunaomba. Kwa hiyo wakawa wananitia moto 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 moto, wananikumbusha, wananionya, wakigundua kuna kitu kibaya nataka kufanya wananielekeza. Hao watu nawashukuru sana, natamani wataje majina. Yupo rafiki yangu anaitwa Matthew Shija, rafiki yangu anaitwa Julita Gidare. Ni watu ambao walikuwa wananitia nguvu mara kwa mara, wananionya, wananielekeza. Mpaka leo nimesimama kwenye uthabiti, unanisikia. Ni nguvu yao ya mwanzo, siwezi kuwasahau hata siku moja. Wachungaji ni wengi sana ambao nilikuwa karibu nao, wainjilisti ni wengi nilikuwa karibu nao kanisani, walisimama pamoja na mimi mpaka leo nimesimama. Na mimi natamani niwe na watu ambao nitawatia nguvu mpaka watasimama. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana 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 kuwa na watu ambao wanaweza wakakuongoza kwa kuwa na kukuelekeza. Usiwaogope wachungaji, kwa sababu wachungaji wapo kwa ajili yako. Mchungaji ni mtu ambaye anakondoa kila aina, anayechechemea, mwenye nguvu, mkorofi, anayevunjika mguu anambeba, la msingi wote awafikishe katika zizi. Kwa hiyo hata kama unajiona unachechemea, unajiona bado mambo mengine hayaendi vizuri, nenda kwake. Yeye atakuongoza, atakufikisha ukiwa salama. Afurahii upotee. Kwa sababu hiyo nakuomba tafuta hilo kanisa la kiroho, sio ambalo mchungaji ana uchungu na wewe, anaweza akakulea akakuongoza na kukufanya ufike katika utimilifu. Wewe umekuwa mshirika wa Yesu Kristo. Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana, naomba nisisitize kwenye marafiki kabla sijaenda kitu kingine. Watu wote wanaweza wakawa wanaweza wakawa karibu na wewe, lakini sio watu wote wanaweza kuwa marafiki. Kwa hiyo chagua watu wa karibu ambao watakuongoza na kukulea kiroho. Simaanishi kwamba utenge watu ambao hawajaokoka, hapana. Namaanisha kwamba watu wote wawe rafiki zako, lakini sio wa karibu. Watu wote wapende. Niweke clear hivi, watu wote wapende, lakini sio watu wote wawe rafiki zako. Penda watu wote, wote kabisa wapende na wasaidie, lakini sio wote wawe rafiki zako. Rafiki zako wale ambao wana mwelekeo sawa na wewe. Hiyo itakusaidia sana kusimama katika uthabiti mpaka dakika ya mwisho, ambayo imani yako utailinda mpaka muda wa mwisho, na utakuwa unakuwa, unakomaa, unaongezeka kila siku, siku baada ya siku. Kitu cha mwisho kabisa, baada ya kujenga ushirika, baada ya kuwa na kanisa, baada ya kusoma neno na kuelewa vizuri wokovu ulivyo, na kuelewa vizuri uzima wa milele ambao unaupata, na kuelewa vizuri msamaha wa dhambi, na kumwelewa vizuri huyu Kristo mwana wa Mungu aliyejitoa kwa ajili yako kukununua, akutakasa na kukufanya kuhani, akutakasa na kukufanya mtakatifu. Kuna vitu viwili katika kimoja, ni viwili lakini ni kimoja, vinakuja kufanyika baada ya wewe kuelewa. Vitu hivyo ni ubatizo. Ni kimoja tu, ubatizo. Lakini hapo utafanya ubatizo wa maji na ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ili aje au ili ubatizwe, lazima uwe umeamini kikamilifu. Yesu anasema aaminie na kubatizwa. Kwa hiyo hatuwezi kumbatiza mtu au huwezi kubatizwa kama hujaamini, utakuwa unaogeshwa tu. Kwa sifa ya mtu anayebatizwa lazima awe ameamini Injili kikamilifu. Na mtu anayejazwa nguvu za Roho, yani ubatizo wa Roho, lazima naye awe amemwamini Yesu Kristo kikamilifu na amemwelewa kikamilifu na amemjua Roho Mtakatifu kikamilifu. Kwa sababu anasema wale hawampokei kwa sababu hawamjui wala hawamtambui huyo Roho wa kweli. Kwa hiyo hili Roho Mtakatifu aje ndani yako, lazima kwanza umjue na umtambue. Anasema na huyo ndio Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumjui wala haumtambui. Kwa baada ya ubatizo wa maji utajazwa nguvu za Roho. Huo ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ule ni moto. Huo ndio ubatizo wa moto. Kama ulikuwa unasikia atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, huo ndio moto. Ndugu yangu, baada ya kupokea ile sasa, utakuwa chombo cha kufikicha milima na kuisaga, cha kupulia, chombo kipya. Lakini ule ubatizo wa maji unakuhitaji tu kuelewa kwamba kwa nini unaufanya. Na ubatizo wa Roho Mtakatifu inahitaji kujua kwamba Roho Mtakatifu ni nani, umjue na umtambue, kisha hivyo vitu vitafanyika. Sasa kitu kikubwa ambacho sitaki kuzungumzia sana leo, mimi sitafundisha ubatizweje, ubatizwe namna gani, unabatizwaje kwenye maji au unajazwaje nguvu za Roho. Hiyo nitaifundisha kama somo linalofuata. Nitafundisha kuhusu ubatizo wa maji na wa Roho Mtakatifu. Namna gani unaweza kubatizwa kwa maji, namna gani unaweza kujazwa zile nguvu. Mitume wote walikuwa wamebatizwa kwa maji, lakini siku ya Pentekoste walibatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mitume wote wa Yesu walibatizwa kwa maji na Yesu akawatamkia neno la mamlaka, wakaanza kutenda kazi. Lakini siku ile walipojazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, walianza kutenda wao akiwa Roho ndani yao. Sio kusubia tena neno la Kristo. Sio kwamba Yesu aseme nenda sehemu fulani. Roho Mtakatifu sasa anaenda nao na anafanya kazi nao. Kwa hiyo hivyo vitu vile vitakuja kutendeka. Ukifuatilia kule utaona Petro alipokuwa anasema tubuni mkabatize kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, kisha mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya toba anawaambia wabatizwe kwa maji kwa jina la Yesu Kristo, na kisha watapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na ile ni ahadi na ni kipawa cha Mungu kwa wale watakaomwamini. Yesu anasema wale waniaminio, chemichemi za maji zitakuwa zinabubujika ndani yao. Na yeye alisema kwa habari ya Roho ambao watampokea baadaye.
Baada ya Yesu kutukuzwa, kwa sababu Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa hajatukuzwa. Kitabu cha Yohana ukisoma utakutana nayo mambo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuja kuanza kazi ndani ya mwanadamu baada ya Yesu Kristo kusulubiwa, na huko ndiko kutukuzwa. Kwa hiyo mwanzoni alikuwa anatembea, baada ya hapo Roho aliposhuka ndio shughuli kamilifu inaanza. Kwa kipindi kijacho nitazungumza na wewe kuhusu habari ya ubatizo wa maji na wa Roho Mtakatifu. Vitu hivi vyote ni must na ndio vitu vinavyoweza kukukamilisha ufanye kazi, uwe mwabudu halisi. Bwana Yesu akubariki sana. Asante kwa kusikiliza. Nakupenda sana na ninatamani ufike kiwango fulani, ukue ufikie kimo cha kumlingana Yesu Kristo Bwana. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Usisahau kusubscribe kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaweka vipindi ukapata taarifa na ukaendelea kujifunza na mimi. Mungu akubariki sana. Nakupenda sana. Amina.